Taarifa iliyopo ni kuhusiana na urejeo wa Kibu Denis kunako viunga vya Msimbazi, na leo Kibu Denis ameshuhudiwa akiwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa akiwa pamoja na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakifanya mazoezi kuelekea tamasha lao la hapo kesho la Simba Day, na yeye ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwepo katika kikosi. Gumzo likaibuka, mengi yakajitokeza. Simba walidai kwamba kuhusiana na sakata la Kibu Denis ameweza kuvunja sheria za klabu na hivyo atachukuliwa hatua za kinidhamu, lakini toka amerejea Kibu Denis hakuna taarifa ambayo imeweza kutolewa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini taarifa ni kuwa tu Kibu Denis tayari amekwisha kukutanishwa mapema kabisa na kocha Fadlu Davids na wameweza kuzungumza kwa upande wao nini hasa wataenda kufanya. Tunafahamu kwamba Kibu Denis hakuwa sehemu ya pre-season, maandalizi ya kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025, pamoja na timu huko Ismailia Misri, ndiko ambako mambo mengi yalijitokeza kwa upande wake, mjadala mkubwa ukajitokeza. Kumbe Kibu Denis alikuwa ametimkia Norway bila klabu yake ya Simba kuweza kufahamu jambo lolote. Kila mmoja amekuwa na maoni tofauti kuhusiana na urejeo wa Kibu Denis. Wapo ambao hawakutarajia mambo yatakuwa rahisi hivi kwa upande wa Kibu Denis kuweza kuonekana na kikosi katika uwanja wa mazoezi. Hivyo watu walitarajia kuona taarifa ya timu ikitoa adhabu ambayo ameweza kumpatia Kibu Denis, lakini bado pamekuwa kimya kwa upande huo. Lakini Ahmedally amesikika akizungumza mara nyingi, amesema kwamba wao kama klabu, licha ya kwamba Kibu Denis tayari amekwisha kurejea katika kikosi, lakini adhabu bado itatolewa kwa upande wake. Hivyo haijulikani kwa sababu bado upande wa Simba hawajatoa taarifa yoyote kuhusiana na sakata la Kibu Denis hadi sasa hivi, lakini tu ni moja kati ya wachezaji ambao watakuwa kwenye kikosi cha Simba kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025, ambao kwa Simba kesho wanaenda kuanza kwa tamasha lao kubwa kabisa la Simba Day. Maswali ni mengi. Wengine wanadai kwamba Simba, uongozi wa Simba umekosa weledi na kusimamia maamuzi yao, kwa sababu walivyotoa taarifa walisema watachukua hatua za kinidhamu, lakini bado wapo kimya na ilitakiwa itolewe mapema kabla Kibu Denis hajaonekana katika uwanja wa mazoezi, lakini mambo yamekuwa tofauti kwa upande huo. Tunasubiri huenda Simba wakatoa taarifa kuhusiana na Kibu Denis kama ambavyo walitoa awali na kuwajuza umma kuhusu jambo linaloendelea la Kibu Denis, na wakatoa taarifa kwamba watarudisha taarifa kuhusiana na adhabu watakaomchukulia Kibu Denis kwa utovu wa nidhamu ambao ameweza kufanya. Itakuwaje kwa Kibu Denis na Simba na uongozi wa Simba? Tusubiri tuone. Lakini itakuwaje kwa Kibu Denis na wachezaji wenzake? Tunafahamu kuwa wachezaji asilimia kubwa katika kikosi cha Simba ni wachezaji wapya, almost wachezaji 12 katika kikosi cha Simba ni wapya, lakini zaidi kocha mwenyewe ni mpya ambaye hamfahamu bado Kibu Denis ni mchezaji wa aina gani, atamtumia sehemu gani, bado haifahamiki kwa upande huo nini kitatokea katika kikosi cha Simba tukimhusisha Kibu Denis. Itakuwa ni hasara kiasi gani kwa kikosi kwa sababu hakuwepo katika pre-season, au itakuwa ni hasara pia kwa mchezaji mwenyewe kupata namba katika kuperform katika mechi mbalimbali. Ni swala la muda na la kusubiri. Kila mmoja ana maoni yake. Tujuze nawe pia maoni yako kuhusiana na hili sakata la Kibu Denis. Unafikiri ni maamuzi gani sahihi yalitakiwa kuchukuliwa na uongozi wa Simba mapema kabla Kibu Denis hajarejea kikosini, au watu bado umma haujatambua urejeo wake kunako kikosi? Utatujuza kwa upande wako. Lengo hapa watu wanasema ni kuweka nidhamu katika timu ili mchezaji mwingine asije akarudia makosa ambayo ameweza kuyafanya Kibu Denis. Kwa upande wako pia utatujuza namna ambavyo unafikiria njia sahihi ambayo Simba wangeweza kuichukua. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Na asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Endelea kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo tunaendelea kuzisogeza kila siku ambavyo zinaweza kutufikia.